Naam, hivyo ndivyo tunavyoenda moja kwa moja kwenye mwendelezo wa tamthilia yetu ya Jua Kali kwa siku ya leo, na kwa namna moja au nyingine, siku ya leo Jua Kali imezidi kuwa moto kweli kweli, kwa sababu bwana, tunakutana na Mama Kenaira. Mama Kenaira amekutana na Biana bwana, wanapiga story mbili tatu. Katika kupiga story Biana anamsimulia Mama Kenaira kuhusiana penzi lake yeye na yule kijana mwenzie Naidi. So Mama Kenaira anaishia tu kumwambia haya bwana, mtu na mama yake mapenzi yamewakaba roho, kwa sababu alikuwa anajaribu kuianisha kwamba Biana mama Ana pamoja na mwanaye ambaye alikuwa anamaanisha Ana, jinsi ambavyo mapenzi yamekuwa yakiwapeleka moto. Ana mapenzi yake kwa sasa na Davis, lakini pia Biana na yule kijana Peter pamoja na aina yao nyingine ya mahusiano ambayo amekuwa akiendelea. Lakini pia twende kwenye upande wa Davis. Davis bwana anataka kutoka nyumbani. Mke wake ambaye ni Rebecca anajaribu kumbembeleza, anajaribu kuendelea kumfanya awe na furaha kwa sababu haioni furaha ndani ya nyumba, lakini Davis anaendelea kuwa mbogo kwa sababu penzi lake na Ana limezidi kuwa moto kwelikweli. Kwa hiyo Davis anamkaripia Rebecca kwa kumwambia kwamba amwache, ana mambo mengi ya kufanya, na anathubutu kumwambia kwamba akae mbali naye na akiendelea atakuja kumfanya kitu kibaya, kitu ambacho Rebecca kinamfanya aendelee kujisikia vibaya na anafikiria sasa nini afanye kwa haya ambayo yamekuwa yakiendelea nyumbani kwake. Upande wa Frenki, Frenki bwana amerudi kwa Naira na anamwomba msamaha Naira kwa muda wote ambao amekuwa anamtenga, kwa muda wote ambaye alikuwa mbali naye, na of course anasema hata mambo ambayo amekuwa akimtokea, of course nafikiri ni baina yake yeye na Mariam na Maria ni kwa sababu ya kumweka mbali Naira. So anajaribu kumbembeleza Naira, Naira naye anajaribu kuelezea situations zake ambazo zimekuwa zikitokea nyumbani pamoja na maisha yake ya nje ya nyumbani, anajaribu kumwambia Frank na mwisho wa siku wanayaweka sawa. Lakini sasa hatujui kwa upande wa Maria sasa itakuwaje mara baada ya Naira kurudi kuwa sawa na Frank, lakini pia upande wa Bill nini kinaendelea, tuendelee kuona inakuwaje. Lakini Naira naye anamwambia Frank alikuwa anamuwaza sana. Alikuwa anamkumbuka, alikuwa anammiss na vitu kama hivyo. Tuachane na huko, twende kwa upande wa Mama Ashura. Mama Ashura anamwashia moto Sofia kwamba Sofia amekuwa ni kivuruge, Sofia amekuwa kila siku ni msumbufu, anatoesha amani baina ya yeye Mama Ashura na Idi. Amekuwa anamuingilia hata kwenye zamu ambazo sio zake kwa sababu yeye ni bi mdogo. Lakini Sofia anakuja juu na anamwambia kwamba yeye hana uwezo wa kufanya lolote, na akasema kwamba yeye anachokifuata hasa penzi lake kwa Idi ni kwa sababu atamzalia mtoto, kwa maana ya kwamba huenda muda wowote akawa mjamzito akamzalia mtoto Idi. Na anathubutu kumwambia Mama Ashura kwamba yeye ni tasa na mkomavu. Mama Ashura anamwambia unasemaje? Mimi ni tasa na mkomavu? Moja kwa moja ugomvi unaibuka na wanakunjana, wanaanza kutaka kupigana. Nini ambacho kitaendelea mara baada ya hapo? Tukutane kwenye mwendelezo wa tamthilia ya Jua Kali siku ya kesho. Hiyo ilikuwa ni siku ya leo Jumamosi ya tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2024. Asante, nikutakie wakati mwema. Endelea kuwa nami muda wote. Kumbuka niko hapa kwa ajili ya kukujuza mambo mbalimbali, habari, tamthilia na mambo mengine yote, ikiwa ni ndani ya hakimiliki ya Kata Kiu TV Online. Nikutakie siku iliyo njema. Kwa uchache tu hayo ndio ambayo yatakuwepo. Asante.